Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali. Aidha, jumla ya watuhumiwa 114 walikamatwa katika operesheni hizo. Katika tukio lingine jijini Arusha, mtu mmoja alikamatwa akiwa ameotesha miche ya bangi kwenye glasi za plastiki, yani disposable, ndani ya nyumba yake, ambapo mtu huyu kutokana na operesheni mbalimbali zinazoendelea katika jiji la Arusha, yeye aliamua kutengeneza shamba la bangi ndani ya nyumba yake kwa kuotesha hizo bangi ndani ya hivyo vichupa na kuanza kuvistawisha ili baadaye avune aanze kuuza mtaani. Na jumla katika operesheni zote zilizofanyika katika jiji la Arusha wamekamatwa watu 80.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.